Ngoswe Penzi Kitovu Cha Uzembe. Katika kitabu hiki tutaenda kuangalia uhakiki wa tamthilia ya Ngoswe Penzi Kitovu Cha Uzembe, maudhui, migogoro, fani, matumizi ya lugha na mbinu nyingine za kisanaa. Uhakiki wa tamthilia ya Ngoswe Penzi Kitovu Cha Uzembe. Jina la kitabu Ngoswe Penzi Kitovu Cha Uzembe, mwandishi Edwin Semzaba, mhakiki Mwalimu Alexi Kapalale. Utangulizi. Afisa aliyetumwa kuhesabu watu Ngoswe anashindwa kuifanya kazi yake na kuanzisha ajenda nyingine ya mapenzi. Anapanga kutoroka na binti Mazoea aliyekwisha kuposwa tayari. Mazoea naye kusikia atakwenda kuishi mjini anakubaliana na mpango huo. Wanapotoroka, Ngoswe anasahau mkoba wenye takwimu za watu waliokwisha kuhesabiwa. Mzee Ngengemkeni Mtomingi ambaye ndiye baba yake Mazoea anazichoma moto takwimu hizo na kumsababishia hasara kubwa Ngoswe. Jina la kitabu. Jina la kitabu Ngoswe Penzi Kitovu Cha Uzembe ni jina ambalo limesawili vyema yaliyomo ndani ya kitabu hicho, kwani Ngoswe ndiyo jina la mhusika mkuu aliyebeba dhamira kuu ya tamthilia Penzi. Penzi limeonekana kuwa kitovu cha uzembe, kwani ndio uliopelekea kuteketezwa kwa karatasi za takwimu za sensa. Hivyo jina la kitabu si kwamba limesawili yaliyomo katika kitabu bali pia katika jamii. Maudhui. Tuangalie dhamira. Mapenzi. Mapenzi yametajwa kuharibu kazi katika tamthilia hii. Ngoswe anapenda msichana Mazoea na kuamua kutoroka naye. Baba yake Mazoea kwa hasira anachoma moto makaratasi ya sensa na kusababisha hasara. Ulevi. Ulevi nao umeonekana kuwa chanzo cha uharibifu wa kazi. Wanakijiji wengi wanapofuatwa ili wahesabiwe hawapo majumbani mwao, wapo katika pombe, na hii inasababisha zoezi la kuhesabu watu liwe gumu. Pia Ngoswe na mwenyeji wake Ngengemkeni Mitomingi walikunywa pombe ya mnazi na kuharibu baadhi ya makaratasi ya sensa. Suala la elimu. Jamii ya mzee Mitomingi haikuzingatia elimu kwa watu wake. Watoto wengi hawakwenda shule kwa madai kuwa shule zilijengwa mbali na makazi ya watu. Suala hili linadumaza na kukwamisha maendeleo muhimu kwa wanajamii. Ndoa za mitara. Ngengemkeni ana wake wawili, Mama Mainda na Mama Mazoea. Kuoa wake wake wawili kunafanya awe na familia kubwa ambayo huenda ndiyo sababu ya yeye kushindwa kutoa huduma stahiki hata kusababisha binti yake alaghaiwe kwa urahisi. Pia inatia shaka kama kweli Mitomingi aliwapenda wake zake wote kwa upendo wa kipimo sawa. Imani namba 5, imani za kishirikina. Wanakijiji wanaamini katika ushirikina na mambo yasiyofaa. Mama anakataa kuhesabiwa kwa madai kuwa anayefanya hivyo ni mchawi na lengo lake ni kuhesabu watu ili baba baadaye awaroge. Upuuzi huu unaonyesha kazi ngumu ya kutoa elimu vijijini na wakati mwingine hata mjini ili kuleta ujenzi wa jamii mpya. Namba 6, nafasi ya mwanamke katika jamii. Tamthilia ya Ngoswe inamchora mwanamke katika vipengele mbalimbali. Vipengele hivyo ni chombo cha starehe. Kijiji cha Ngengemkeni kinaonekana kuwatumia wanawake katika starehe. Dhana hii inathibitisha na tabia ya kuoa mitara kila mara ili wanawake watumike kukidhi haja ya wanaume.
Mama mzazi na mlezi wa familia, ndivyo alivyochora mwanamke tena katika kitabu hiki cha Ngoswe Penzi Kitovu Cha Uzembe. Wanaonekana wanajihusisha na kazi za malezi baada ya kuzaa. Namna nyingine mwanamke alivyochorwa katika jamii ni duni na asiye na mchango katika maisha. Mwanamke anadharauliwa na wanaume na kufananisha akili zake na mtoto. Mwanamke haelekei kuthaminiwa na kufikiriwa kuwa anaweza kuchangia jambo lolote la maana. Wakati wa Mazoea anatoroshwa na Ngoswe, Mitomingi anauliza. Mitomingi, hivyo na nyie hamkuona dalili zozote juu ya watu hawa wawili? Mama Mazoea anajibu, zilikuwepo. Mitomingi, kumbe mliziona na mkanyamaza tu. Mama Mainda, sasa baba Mazoea tungefanya nini? Mitomingi, mngefanya nini? Nyie wanawake akili zenu wote sawa, si Mazoea si mama yake. Ukurasa ule wa 26 ndivyo wanavyosema hivyo Mitomingi. Kauli hii inaonyesha kuwa Mitomingi hawezi kumthamini mke wake kwa sababu hana akili za kikubwa, ni kama za mtoto wake Mazoea. Tabia ya Mitomingi ni ya wanaume wengi, jambo ambalo lazima lipigwe vita. Mwenye tamaa na maisha mazuri, hivyo ni mwanamke alivyochora tena katika kitabu hiki. Mazoea anatamani kuishi maisha mazuri ya mjini, ndiyo sababu ya yeye kukubali kutoroshwa na Ngoswe. Ujumbe wa kitabu hiki cha Ngoswe Penzi Kitovu Cha Uzembe. Namba 1, tusiendekeze mapenzi kiasi cha kuharibu kazi. Ngoswe anaharibu kazi kwa sababu ya kuendekeza mapenzi pale alipojaribu kutoroka na Mazoea. Ulevi ni chanzo cha uharibifu wa kazi. Ngoswe na mzee Mitomingi ni walevi, kazi zao zina suasua. Pia wanakijiji nao hawapatikani majumbani mwao kwa sababu muda mwingi wanatumia kuwa katika vilabu vya pombe. Ujumbe namba 3, elimu itolewe maeneo yote mjini na vijijini ili kufuta ujinga. Kijiji cha mzee Mitomingi watu wake hawana elimu ya kutosha. Watoto wengi hawaendi shule kwa sababu shule ziko mbali na makazi yao. Namba 4, ujumbe namba 4, imani za kishirikina zinarudisha nyuma maendeleo ya jamii. Kuamini katika ushirikina kunasababisha zoezi la sensa liwe gumu, hasa pale mama anapokataa kuhesabiwa kwa madai kuwa anayefanya hivyo ana mpango wa kuwaroga watu. Katika kitabu hiki cha Penzi Kitovu cha Ngoswe Penzi Kitovu Cha Uzembe kuna migogoro. Migogoro ya wahusika Ngoswe na Mitomingi. Mgogoro huu unasababishwa na Ngoswe kutoroka na Mazoea. Mitomingi anaamua kuyaacha makaratasi ya sensa. Mgogoro mwingine ni Mitomingi na wake zake. Mgogoro huu unasababishwa na kitendo cha kutoroshwa kwa Mazoea na Ngoswe. Anahoji kwa nini wake zake hawakutoa taarifa mapema ili ikiwa dalili waliziona. Mgogoro ni mwingine ni mama na Ngoswe. Mgogoro huu unasababishwa na Ngoswe kutaka kumhesabu mama, anakataa kwa madai kuwa anayefanya hivyo ni mchawi. Nyingine mgogoro ni Kifaruhende na Mitomingi. Mitomingi anamlaumu Kifaruhende kwa kitendo chake cha kutokuwa nyumbani wakati alipewa taarifa kuwa zoezi la uhesabuji watu linaendelea. Mgogoro mwingine ni migogoro ya nafsi. Mgogoro huu unampata Mazoea pale anapotongozwa na Ngoswe, anawaza akubali au akatae, hasa akizingatia tayari alikuwa amechumbiwa na mwanaume mwingine. Mazoea anaamua kukubali kuwa na Ngoswe na kuongozana naye mpaka mjini. Pia mgogoro wa nafsi unampata Ngoswe baada ya makaratasi ya sensa kuchoma moto. Anawaza ataieleza nini serikali iliyomtuma, vipi hatima ya kazi yake? Ukweli haujulikani. Tuangalie falsafa kwenye kitabu hiki cha Ngoswe Penzi Kitovu Cha Uzembe. Falsafa, mwandishi anaamini kuwa mapenzi yakizidi huleta hasara. Na msimamo, mwandishi ana msimamo wa kimapinduzi kwa sababu anaamini kuwa mapenzi yakizidi sana ni hasara. Katika matatizo makubwa yasababishwa na mikasa ya mapenzi. Mwandishi anashauri watu wapende kwa kiasi na kamwe wasichanganye mapenzi na kazi. Tuangalie fani.
Mtindo dayolojia. Mtindo huu wa majibizano umetumiwa kwa kiasi kikubwa, wahusika wengi wanajibizana. Monolojia. Kwa kiasi kidogo mtindo huu wa masimulizi umetumika ili kufafanua zaidi vitendo vinavyofanywa na wahusika. Tuangalie matumizi ya nafsi. Nafsi zote tatu zimetumika. Hata hivyo, matumizi ya nafsi ya kwanza yametawala. Muundo. Tamthilia hii imetumia muundo wa moja kwa moja. Inaanza kwa kumuonesha Ngoswe akiwa katika kijiji cha Mzee Mitomingi, akianza kazi zake akitoroka na Mazoea, na mwisho karatasi za sensa zinachoma moto. Pia matukio haya yamepangwa katika maonyesho matano. Tuangalie wahusika katika kitabu hiki cha Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Wahusika: Ngoswe, kijana anayeaminiwa na serikali kwenda kuhesabu watu, ni mlevi, anaendekeza mapenzi na kujikuta akiharibu kazi. Mazoea, mtoto wa kike wa Mzee Mitomingi, hana elimu, ana tamaa. Pamoja na kuwa alikuwa tayari kuposwa, aliamua kuwa na Ngoswe. Ngengemkeni Mitomingi ni mhusika mwingine, ni balozi katika kijiji chake, ana wake wawili. Baba yake Mazoea ana hasira sana. Hili linathibitika pale anapochoma moto karatasi ya sensa. Mzee Jimbi hana elimu, ni mlevi, hajui umri wake. Mama Inda na Mama Zoea wake zake Mitomingi hawana nafasi ya kufanya maamuzi. Tuangalie mandhari. Mandhari ya tamthilia hii imechorwa katika mazingira ya kijijini, maeneo mbalimbali yanaonekana kama shambani, katika vitabu, vilabu vya pombe, chumbani, kisimani, nyumbani na kadhalika. Matumizi ya lugha, matumizi ya semi, nahau, misemo na methali. Ukurasa wa 22, penye nia pana njia. Ukurasa wa 27, ona vielea vyaundwa. Misemo, ukurasa wa 14, akuaniaye uovu haji kweupe. Nahau, hebu keti tutupe mawe pangoni, tule chakula. Ukurasa wa 7, mbongo zimelala, ana maarifa. Pombe na yeye ni pete na chanda, anapenda pombe sana. Matumizi ya tamathali za semi, tafsida. Wala hajarudi, kama ingekuwa ni kujisaidia si angekuwa amekwisha maliza. Tashbiha, vumbi jekundu kama ugoro wa subiana. Ukurasa wa 8, salawii yake miguu kama kengele ya bomani. Mubaraka, mama Mazoea kujibu swali ndio ukachukua mwaka mzima.